Kubalika. Kuna process, tuko na mkubwa wetu anaitwa June Ndinya. Yeye ndio tunaweza sema quality control, yeye ndio ana decide what projects make sense na zile hazi make sense.
Anaangalia. Ni Gen Z pale mwisho anafahamika kama Tess. Tess, ni kipi tunatarajia kwako ndio nikuje kwa hawa wengine katika show yenye uko? Ni kipi kipya and how different is it kwa wale ambao wanatazama kule nyumbani?
Kwangu naona yani inakuonyesha another side of what people who post a lot online have, like the lives they're really living kwa ground. So hiyo stark difference, hiyo difference kubwa ya vile watu wanajipresent online na vile wako kwenye ground, hiyo najua watapenda kuona hiyo tofauti.
Kwanza mimi nilianzia bed sitter.
Well, ehe, alafu kila mtu ameishi kwenye bed sitter.
Ukweli nilianzia.
Kila mtu ameishi kwenye bedsitter na I find that it will be very relatable kwa the young people sana. Lakini pia wazee wasikose kuiona, manake ati ni for the young, everyone ata relate nayo, manake kila mtu amepitia kwenye bedsitter. Kila mtu anajua struggle zile uko nazo kule ndani kwenye hiyo bedsitter yako. Lakini hapa now we have roommates kwenye bedsitter.
Yaani ni real. Story ni real.
Story ni real na ni yetu.
Oh, ninafurahia hapo kwetu. Hapo ni yetu ndio kila kitu. Yaani kama mtanitafuta pia mimi niwaambie masaibu yangu ya bed.
Tafadhali.
Niruhusu niingie kwako Agnes.